Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na matukio mengi mengi kwelikweli ya Team Zari's Boss Lady, kwa sababu ni siku nyingi tulikuwa tujawatembelea hawa watu kuona ni kitu gani ambacho wamekizungumzia, kwa sababu ya matukio kuwa mengi kila kukicha. Kumekucha tu hivyo nakutana na Diamond mara 4, kumekucha mara Harmonize anamlilia Kajala, kumekucha hivi Mange Kimambi sijui kafanyaje tena huko, yani hivyo. Kwa matukio yalikuwa ni mengi kweli kweli, so tukawa kidogo hawa tumewaacha, tumewasahau, lakini nimeamua kuwapitisha huku na nitakuwa naenda faster, kwa maana yake tutakuwa tunapiga dakika 2-3 nini fresh, au sio? Ya, ili mradi tu tuweze kukava story nyingi ambazo wameshaziongelea. Nimejaribu kuangalia kiukweli kuna mambo mengi ambayo inabidi tuongelee. Sasa kuna hii hapa kwanza tukianza nayo ya Belaire Private Party in Uganda ambayo ilifanyika siku ya jana, usiku wa jana. Hii tunaita ni private Belaire Party, unaona, at home. Sasa Team Zari Boss Lady wameweza kuposti hapa Zari Boss Lady akiwa na hawa jamaa wa Belaire, unaona, alafu Team Zari wakaja wakasema kwamba yes, see my baby dolly. Anasema Belaire private party in Uganda. Nasikia timu visoswadu wamekasirika kwelikweli, ila kazi wanayo aisee, wale vinguchiro. Kwa hiyo wao walizani hiyo Belaire ni yao peke yao, pumbavu kabisa. Kwamba bwana timu Hamisa wameweza kuchukia baada ya kuona hii private Belaire private party ambayo ilifanyika nyumbani. Unaona, Belaire private party at home. Sasa baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba mimi nimefurahi mpaka nimekunywa chai na samaki mzima. Yaani wakikasirika mimi ndo na enjoy kabisa. Kwa sababu kwamba povu linawatoka timu makasiriko. Kwa sababu kwamba hawataki wengine wanywe. Hiyo Belaire walizani ni yao peke yao. Kwa sababu kwamba watu wengi sana duniani wanakunywa Belaire na wataendelea kunywa hiyo Belaire. Anasema kwamba hawajali kwamba eti Hamisa Mobetto atachukia au na nini. Anasema kwamba na Zari Boss Lady pamoja na wapendwa wake wote wataendelea kuenjoy Belaire. Anasema Hamisa Mobetto, wewe endelea tu kupoteza, anasema kupoteza direction yako, lakini huku watu sisi tunazidi kuenjoy. Kwa sababu kwamba timu Hamisa wanafikiri Belaire ni mkorogo wa mama matunguli wao. Wameingia saa kwamba timu Zari Boss Lady kama vichaa, yani hamueleweki nini msimamo wenu. Nawaza angekuwa Hamisa hapo ndio Zari, hicho kichambo ambacho mngemchamba mpaka angechanganyikiwa. Kwamba timu Zari Boss Lady bwana hawana msimamo, kwa sababu laiti kama labda Hamisa Mobetto ndo angekuwa labda yuko na huyo mwanaume, basi wangemshushia vichambo, kahaba, mdangaji, malaya, unajua zile. Lakini sasa hivi kwa vile ni Zari Boss Lady, basi wana enjoy, wana fly. Nadhani hata kwa timu Hamisa iko hivyo hivyo. Timu Hamisa labda wakiona Zari Boss Lady bwana amefanya kitu fulani ambacho kwa namna moja au nyingine kitaleta shida, kwa kwamba kimeleta shida, basi wanamchamba. Lakini timu Zari wanatulia, au sio? Kwa hiyo hata kwa Hamisa pia akifanya labda lile kitu kile kitu ambacho labda kinaleta taharuki na nini, timu Hamisa watatulia, timu Zari watachamba. Ndio iko hivyo. Uyaongea sasa kwamba Zari anasababisha watu wapate maumivu ya kichwa. Huyu mwingine anasema kwamba wanachukulia hii business kama ni yao binafsi, wakati ni business ya watu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba tatizo wao wameipata kwa kujizalilisha. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hawataki wengine wanywe, kwa sababu kwamba da, haya bwana.